Milioni, mambo vipi?
Bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Tumekuja kwenye game yetu tukiwa kama wageni ndani ya Chamazi. Namshukuru Mungu kwa hichi tulichokipata. Aliyekula amekula. Mara nyingi tukikutana na KMC mechi inakuwa tough sana. Na isitoshe hata uwanja wa Chamazi kwetu sisi kidogo umekuwa kama unatusumbua sumbua kidogo hivi, lakini ndio football, kwa sababu mchezo wa mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Leo bahati kwa yetu tumekosa magoli mengi sana sana sana, lakini ndio football. KMC wamepata sare, tulichopata pointi moja, japo sio rafiki katika ligi kuu, lakini ndio aina jinsi, ndio mchezo wa mpira jinsi ndivyo jinsi ulivyo. Tumecheza mechi tukiwa ugenini, tumepata alama moja, sio rafiki kivile, japo ukiangalia wenzetu watani walikutana nao wakawabwenga, wakaja Azam nao wakawabwenga, lakini kwetu sisi mechi imekuwa tafu na mechi imekuwa ngumu. Lakini najua ni kwa nini, kwa sababu wachezaji wengi wanapocheza na timu yetu ya Simba Sports, kila mtu anataka at least aonyeshe ubora wake na sisi tumchukue. Tumeangalia uchezaji wao, lakini tumeona pamoja kwamba wamejitutumua, wamekakamaa, lakini hamna pale level hata mchezaji mmoja wa kuja kuichezea Simba Sports Club kakaangu.
Pasi milioni 100, milioni 1, watu wanasema kwamba uongozi hauweki msisitizo katika michezo hii ya ligi kuu tofauti na ile ya ligi ya mabingwa.
Hapana, hapana, huu ni mchezo wa mpira wa miguu, sio mchezo. Ukitaka kujua mchezo wa mpira wa miguu una matokeo ya kikatili, we siku moja uingie ucheze tu ndio uone mziki wake. Hii ni ligi, na ligi sio michezo ya masiala masiala. Mashindano ya kimataifa unaweza ukasema labda tofauti yake labda na ligi kuu ukamiaji. Yale mashindano ya kimataifa ukamiwi kivile. Lakini ligi yetu ya hapo unaona mtu anavyokukamia, mara mguu wa shingo, mara mguu wa roho na nini. Yale ya kimataifa kila mtu anaachiwa aselebuke, aonyeshe uwezo wake. Ndio maana labda unaweza kusema labda yale kwa nini anakuwa mepesi, haya kwa nini anakuwa magumu magumu. Lakini ndio ligi ni ligi na klabu bingwa ni klabu bingwa. Na Simba sisi kwenye klabu bingwa tuna rank yetu ile ambayo wenyewe tunaijua. Kana kwamba umeona tumecheza na yule mwenye namba 1 Afrika, papatu papatu hapa 2-2, alitupiga tukachomoa, tukapiga kachomoa, tukaenda kwake tukapata 1-1, tukaenda kucheza na wale wa Afrika namba 2 Wydad, nafikiri mwenyewe umeona. Yani katika Afrika timu ambayo iko nafasi ya pili ni Wydad, nafikiri wote tumeona. Kwao kule mpira dakika 90, dakika 90 zimekwisha. Kuna dakika zile za nyongeza zimekwisha. Dakika zile ambazo hazieleweki ndo wakapata goli. Wakaja kwetu Lupaso wakala za mkwezi 2.
Baada ya matokeo ya leo na kunavyoifuatilia Simba yako, Simba inahitaji kuongeza wapi katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili?
Hapa sana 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 Benchika, kama Benchika mwenyewe anakuwa anajua. Unajua Simba sisi tangu zamani mfumo wetu sisi tunakuwa tuna wings. Winga 11, 7, 7, 7 na 11. Wanakimbiza wakiweka majalo pale, 9 akipiga kichwa ndio Simba Sports. Lakini muda mrefu tumekosa winga. Na mawinga tuliowapata hapa juzi juzi alikuwa Peter Banda, akaja akapata injury, akawepo Sako hivyo hivyo imeendaenda mpaka akatoka, tukaja tukampata nani Justin Okla, tumeona. Na ukija ukiangalia hata sasa hivi tumekosa yule winga wa ukweli. Tumemleta Kamalade Luis Menino Mozambikiano, bado hajarecover ile sawa sawa. Kwa hiyo winga bado kuna shida sisi ya winga pembeni. Alafu pale katikati tunataka tupate pale wa kumsaidia Kanuti ambaye mwenye roho mbaya, ambaye hajui kucheka na watu, ambaye mwenye kila kitu, mwenye ball control, ball balance, ball technical na ball full, yani mwenye ball brain, yani ambaye aliyokamilika ile sawa sawa, mwepesi, na tuongeze speed. Mpira sasa hivi una speed. Ukikimbiza lazima muadhibu mtu. Yani speed ile ta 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 ta, kuhesabu mipasi mingi mpaka mimi nakuwa nachanganyikiwa mipasi mingi. Kuna mechi zingine tuwe tunahesabu pasi, zingine tuwe tunacheza goma la vivo kucheza kwa vivo. Kakaangu.
Unaamini Simba inahitaji mabadiliko makubwa au mabadiliko madogo?
Madogo sana, madogo sana, madogo sana, na kwa kupitia Baba Oluchu Benchika na imani kabisa mabadiliko yatakuwa madogo sana. Madogo sana na ya ukweli. Tumwachie yeye, anajua Afrika yote ameikamata. Anajua amchukue nani, amweke nani, inshallah tutafanikiwa na Simba. Si wengine kilichobakia ni dua na sala kwa wana Simba wenzangu wa Waislamu misikitini, na sisi wengine twende kanisani, inshallah tutafanikiwa pasi na shaka ina yote. Mzee wa mipasi milioni. Najiamini, viongozi wangu nawaamini mno, nawaamini sana, wanajua Simba tunataka twende level gani barani Afrika. Sasa hivi Afrika yote, dunia yote inaiongelea Simba Sports.
Kwa ukubwa tuliokuwa nao, na tujitahidi sana tusitoke pale juu pale pale juu pale kwa Kiafrika Afrika pale. Tuendelee kubaki pale, na hata wale walikuwa na wabeza hayo ale hali wakisema kwamba ni unga unga wanazodoka sasa hivi. Hali kampiga bingwa wa Asia kala 4-2 jana, nafikiri watu tumeona ile ndio ile hali kwamba mtu ukae pale juu kwa kubahatisha bahatisha, ukae kimchezo mchezo. Tuache kuidharau ile hali, ni timu moja kubwa sana barani Afrika, inajiweza, inajiamini. Kwa hiyo hata sisi Simba Sports, naambia wana Simba zangu, ukitaka kujua ukubwa wa Simba wao hawajui tu. Kwa sisi ambao labda tumepata bahati kuwa na watu ambao wengine wako nje wanaotufuatilia, unakuta watu kwa mfano wako hata Georgia huko wanaongelea Simba. Kwa mfano huyu Hussein Bashe anaye kabisa ndugu yake anaitwa Mushtake Mohamed Bashe, yeye yuko Atlanta Georgia America, wanaongelea, yuko na ndugu yake Abdi Abdi, hao wako America wanaongelea Simba. Hapa kunaitwa Germany, Baba Poloko, naye Kennedy Baba Poloko yuko Germany, wanaongelea Simba. Yani tusikae tukaongelea kimchezo mchezo. Wakina Kabaraka naye wako huko huko, Augusto Kabaraka wako Amerika. Sehemu nyingi za dunia zote zinaongelea Simba tofauti na wao wanavyofikiria hapa Simba. Mara nyingi ukitaka kujua ukubwa wa Simba we toka tu nje ya Tanzania ndio utaiona. Kwa hiyo ninachotaka kuambia sisi wana Simba tuendeleze mshikamano na dua na sala, tusiwe na wasiwasi na yote. Mimi na imani tutafanya mambo makubwa tofauti na watu vile watakavyoyatarajia kakangu.
Unarudiji nyumbani hilo baada ya sare 2-2?
Ado football narudi kama kawaida pasi na shaka ina yote, na kesho asubuhi na mapema na wahi kwenye ibada. Si unajua mimi muumini wa parokia takatifu, parokia Mlate, na miaka 11 na miezi 7 kamili bila kukosa hata Jumapili moja, na kesho napiga na Jumapili moja. Miaka 7, miaka 11 na miezi 7 na Jumapili moja kesho naingia na Krismasi yangu na ila vizuri. Wana Simba zangu waje nyumbani, waje kula vyuku, wasio na wasiwasi na wote. Mzee wa pasi milioni.
Bwana, kamata maiki useme pasi milioni 100 na natakia heri ya msimu wa sikukuu wa Tanzania wote.
Nakamata mic kama kawaida, mzee wa mipasi milioni. Heri ya Krismasi, Happy New Year. Nafikiri East Africa mnaiona eh? Happy Christmas and Happy New Year. Mzee wa mipasi milioni. Sina mambo mengi kivile. Mwenye kilanga apewi pole, na mshamba aelewi, kichwa cha nyoka akibebi muzigo.